Naitwa Adela Kalolera, ni afisa mtendaji wa mtaa huu wa Nzasa, kata ya Kilungule, manispaa Temeke, ambako chuo hiki cha KEWOVAC kipo. Chuo cha KEWOVAC tulikuwa tunatambua kama ni chuo cha unesi, lakini kimeshafungwa rasmi. Tunaomba wazazi wenye watoto wao wafuatilie taratibu za kuja kuwachukua, waondokane na haya mazingira ambayo wanaishi sasa hivi. Hapa chuo kimefungwa, hakuna utaratibu wowote wa mwanafunzi kubaki katika chuo hapa. Chuo nakitambua ni chuo cha muda mrefu. Kwa wenyeji wa hapa tulikuwa tunajua chuo kina usajili, lakini kwa bahati mbaya wenzetu wa NACTVET wamesema kwamba chuo hiki hakipo kwenye utaratibu wa usajili. Kwa hiyo chuo kimefungwa rasmi na wahusika rasmi. Chuo cha KEWOVAC hapa Nzasa katika kata ya Kilungule kimefungwa rasmi tarehe 21 mwezi wa 11 na mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa hiyo wazazi mnatambulishwa kwamba mkuu wa wilaya ndio amekifunga rasmi, mfuate watoto wenu. Aidha, tunawataka wazazi mfike chuoni kuwafuata watoto wenu au katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Nzasa kwa ajili ya maelezo zaidi. Kwa kweli mazingira tumeingia kuangalia mazingira sio rafiki. Vijana wameshindwa kutupa ushirikiano katika kutambua hiyo hali wanayokaa huko. Tumefika hapa, mimi afisa mtendaji, lakini wameshindwa kufungua milango na kujua nini kinaendelea kwa watoto hawa. Kwa hiyo wazazi wafike kufuatilia, msidanganywe na hao watoto kwamba sisi kama wazazi tumekuja hapa lakini hatukupata ushirikiano. Tunaomba sana wazazi mfike kwa ajili ya kuwanusuru watoto wetu.
Naitwa Mhandisi Enoch Kayani, natokea Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Mimi ni meneja wa masuala ya udhibiti ubora pale kwenye taasisi. Nataka tu nielezee hali halisi ambayo tumeikuta katika chuo hichi cha KEWOVAC ambacho kipo hapa Charambe Mbagala. Tulipata taarifa kupitia vyombo vya habari ya kwamba chuo hichi kimefungwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yani DC wa Temeke, kwa sababu mbalimbali ikiwemo majengo yenyewe ya chuo, lakini sehemu ambazo wanafunzi wanakaa kwa maana ya hostel zilizishi. Ukiangalia kwenye hostel hakuna vitanda, watoto wanalala chini, magodoro yako chini, lakini pia hata madarasa yenyewe, tumejaribu kupita kwenye madarasa, tumekuta kwamba madarasa hayana viwango vile ambavyo tunaweza tukasema kweli yanakidhi ubora wa elimu ambayo inatolewa hapa. Bado hatujajua kwa habari ya sifa za walimu. Bahati mbaya leo tumefika, hatukuweza kupata uongozi wa chuo. Kwa hiyo kile ambacho tumekikuta ndivyo hivyo tumekikuta, kwa maana ya wanafunzi. Tumepitia kwenye mabweni, tumepitia kwenye madarasa. Kwa hiyo ukiangalia hiyo infrastructure au miundombinu ambayo iko hapa ni zaidi shahidi kwamba chuo hichi hakikizi utoaji wa mafunzo ambayo yako bora. Tumejaribu kupita kwenye madarasa, tumeona kwa mfano tu watoto wanafanya testi, na ile testi ni somo la community health. Community health ni program ambayo ilikuwa phased out au iliondolewa kwenye mpango wa ufundishaji na Wizara ya Afya zaidi ya miaka 3 iliyopita, lakini kwenye chuo hichi kinachosemekana kwamba ni chuo bado walikuwa wanaendelea na ufundishaji wa programu hiyo. Kwa hiyo kimsingi hapa mazingira halisi ya chuo hayaridhishi, na nadhani naweza nikasema tu kwamba Mheshimiwa DC alifanya vyema kufungia chuo hichi, na sisi kama Taasisi ambayo inahusika na ubora wa elimu, tunaona kabisa kuna tatizo mahali hapa. Kozi uongozi tumeshindwa kupata, naamini tutaendelea kufanya juhudi kuweza kuwasiliana na wahusika na kuwapata ili tuweze kupata taarifa kamili ya chuo husika. Niseme tu kwamba inasikitisha sana, umefika mahali kama hapa unakutana na wanafunzi ambao wanaosemekana kwamba wamedairiwa kwenye hichi chuo, lakini wanafunzi wanashindwa kutoa ushirikiano, kwa maana hata wenyewe tu kusema kwamba inawezekanaje tukawa tumesajiliwa hapa lakini hatupati elimu inayostahili. Badala yake wanafunzi wote wakawa wanakimbia, wamekimbia nje ya eneo hili, wamekimbia, wameingia kwenye mabweni, wamejifungia. Na hii kimsingi naweza nikasema tu kwamba inaweza ikadhihirisha pia kwamba sifa za wanafunzi ambao wanadaiwa kwenye chuo hichi pia zikawa zinatia shaka. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wazazi wa watoto ambao wapo mahali hapa, basi wawasiliane na watoto wao kujua hatima yao ya kutoka kwenye eneo hili la mazingira haya ya kinachoitwa chuo na kuendelea na shughuli zingine. Ushauri wangu ni huo kwa wazazi, lakini pia ushauri wangu kwa wananchi wote ni vizuri unapotaka kumpeleka mwanao, jaribu kudadisi chuo unachompeleka kimesajiliwa au la, kwa sababu wananchi mnaweza mkaingia kwenye tovuti ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi na ukajua pale tumeorodhesha vyuo vyote ambavyo vimesajiliwa na vimepata ithibati. Kwa hiyo kabla hujampeleka mwanao kwenye chuo chochote hapa nchini, tunawashauri wazazi waingie kwenye mtandao au kwenye tovuti ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa ajili ya kujihakikishia kwamba chuo hicho kimepata usajili.